Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kwanza mzee wangu nikupe pole kwa sababu miezi miwili ama mitatu mzee ulikuwa unaumwa. Pole sana mzee wangu.
Nashukuru, asante, nashukuru, maendeleo mazuri. Kuumwa ni vitu vya kawaida na kuumwa kwa Waislamu tunasema sunna. Yeah, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Labda wakati unaumwa mwitikio wa ndugu zako ulikuwaje kuhusu kukusaidia, kukutembelea, kukuona? Ndugu zako walikuwa wanakuja wakati unaumwa? Maana uliniambia uko Mbagala.
Mimi nilikuwa Mbagala, sikutaka kuzungua sumbua sumbua huko kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuja, anaitwa Dr. Kimbunga, alivyonicheka akaniambia twende, mimi nitakupa msaada mdogo nitachokuwa nacho, tumuombe Mungu. Akanichukua nikaenda naye, kweli akanisaidia. Sasa nilikuwa sikutaka kuwasumbua, mara nyingi sikupenda na mtu aje anioneone pale. Ila tu mara nyingi nilikuwa nawasiliana nao sana kwenye simu.
Zako au?
Ndugu zangu kabisa.
Mzee wangu bwana, juzi kati kulikuwepo kuna gumzo kweli kweli kati ya Ommy Dimpoz pamoja na baba yake bwana. Baba yake Ommy Dimpoz bwana alizungumza mambo mengi sana bwana, yule mwanangu, mwanangu yule bwana, mwanangu yule. Mzee wangu bila shaka uliona hii.
Vya kupenda kuzalishana zalishana.
Kudhalilishana huko.
Ni vitu tu vya mimi naimani Dimpoz angekuwa maskini angekuwa kwa babake tu. Tena angemtafuta.
Ommy Dimpoz.
Angemuuliza mamake, babangu yuko wapi hata akiwa maskini mimi namuhitaji. Licha kwamba sijui nasikia hajamnunulia daftari. Angemtafuta hivyo hivyo amuone. Lakini sasa Dimpoz kwa sababu ana vihela hela nini kiburi ninamletea afanyia wewe juu.
Wewe ni kiburi ambacho kinamsumbua Ommy Dimpoz.
Pesa ndogo ndogo hizi viburi, wafikirie sana maisha. Wasipende, ni vitu vya kawaida, ni vitu vinavyotokea kwa sababu mimi naonaga sio sasa wa kiume tu peke yao ndio wanatupaga watoto au wanasaa watoto, hata sasa wa kike wapo vile vile. Lakini mtu kiambia mamako yupo, babako yupo, unatafuta, mnaongea, maisha yanaisha, mambo maisha yanaendelea. Unatoa siri ya kifamilia, inakuwa si swala la kiungwana kwa kiundani zaidi.
Yaani Tanzania nzima inajua madhaifu ya baba yako ama madhaifu ya mama yako.
Na Dimpoz naye kakosea kwa sababu kama angekuwa anajua babake alimkimbia, je, alimhoji mamake alifanya kosa gani? Labda mama ndo alifanyisha mpaka mzee achomoke pale. Yeah.
Wewe huenda makosa yakawa yapo kwa mama yake Ommy Dimpoz.
Yeah, inaweza kawa hivyo. Ndio ilivyo maisha yalivyo yani. Usizanie mtu kama kukosea anakoseaga baba tu. Na sometimes mama naye anakoseaga, ndo anaanza, na mara nyingi mama ndo anaanza chanzo cha kumpa pressure hata mama anaondoka sema.
Lakini inavyoonekana kwamba Ommy Dimpoz alishaambiwa tangu zamani kwamba huyu ndio baba yako. Sasa Ommy Dimpoz alichokuwa analalamika yeye kwamba hakuwahi kupata msaada kutoka kwa baba yake. Ndio anacholalamika yeye. Sawa we baba yangu sawa, lakini hujawahi nihudumia.
Hiyo sio mbaya. Bado ushasikia huyu babako haina haja ya kusema hajanunulia hata daftari. Baki kama baba babako mkatie kisirisiri tu, akitaka kitu unamuitikia hapo unamkaushia. Au kama unaona vipi unaambia baba wewe utabaki baba kama baba, lakini mimi kuna vitu fulani kwako ulinifanyia hivi hivi, lakini unaongea na mzee wako au familia yako. Sio kumzalisha kama vile mbele za watu. Na sitoshe labda Dimpoz kapewa supu na mamake, haelewi ilikuwaje mpaka mamake alikubali apate mimba ya nani ya babake Dimpoz. Unajua basi mamake alikuwa anapata kipato kwa mzee. Sasa anakuja tena analopoka vitu ambavyo kumkandia babake, kamzalilisha kusema wewe.
Wewe Dimpoz kalopoka huyo.
Karibu afu kafanya mbaya, sio ungwana, kutumia ungwana. Kutumia akumpa heshima baba kama baba. Yeah.
Wewe Ommy Dimpoz hajampa heshima baba yake.
Kama baba, kamzalilisha sana.
Wengine wanasema kwamba labda Ommy Dimpoz kashawishiwa na watu, katumwa na watu azungumze yale mambo ya baba yake.
Licha hivyo Dimpoz mkubwa, sio mtoto mdogo. Angekaa hapo angefikiria kwamba nikiongea lina busara, lina faida, na nikiongea litamzalilisha mzee, nikiongea litakuwaje, au litakuwa zuri, au litawapa faida watu wa nje kwa mazumuni aina gani. Vitu kama ilikuwa fresh tu aache, kama kumkaushia babake angemkaushia, kina anamuita baba kama baba, anampa heshima zote. Angekuwa anataka vitu vingine vya kiundani, mwisho wake angemwambia bana, faza bana, mimi siwezi kukuhudumia kwa ajili ya hichi hichi hichi. Au angemwandikia hata message tu.
Angemtumia message.
Kuliko kuzungumza vitu kama hivyo mbele za watu unamdhalilisha mtu. Haina faida yoyote. Sasa Buzi kapata faida gani sasa?
Kapata kuweka wazi
Faida gani? Wazi, alafu baadaye mtu anakuja anamkubali mtu kweli babangu, unapata faida gani?
na watu washajua
Sikujizalilisha wewe na familia yako. Yeah.
mambo hayo mzee wangu.
Ya kweli haina faida kweli. Kuna vitu vingi tuviangalie. Hasa wasanii wengi ndio na mtindo hiyo, kuimba wazazi wao, kuwatenga wazazi wao bila sababu, kwa sababu mtu kashashika kidogo na B3 4 benki akishajiona naye anatuna kama chura.
Kwa kijana katuna kama chura sasa.
Sio maisha, sio maisha.
Kamtunia baba yake.
Sio maisha.
Sio maisha hayo.
Kwa sababu hata kina mama nao wanakoseaga. Hapo kina mama kabisa wanazaa afu wanakimbia wanaachia wazazi watoto. Mtu anachukua mtoto anapeleka kwa bibi yake, anachukua mtoto anaenda kupeleka kwenye familia ya mzee, analelelewa nini. Mbona hilo watu hawalizungumzi?
Wanazungumza ya baba tu.
Baba huyu, baba ndo hana maana au?
Mambo ya mama kimya.
Unajua sio vizuri, sio vizuri. Tuyaache ya kifamilia tu, tuyaache, tuyaweke moyoni, yapite yapite basi. Tu tuna flash. Yeah.
Kuna jamaa alisema kwamba Ommy Dimpoz tafadhali sana, unaweza ukapata laana ya baba, laana huenda ikakutafuna Ommy Dimpoz.
Tu unaweza ikawa hivyo, lakini mimi kama mimi nimesema alivyofanya sio okay. Sio vizuri kwa kifamilia. Sijui kwa yeye kama nitakuwa naongea baya nisamehe. Dimpoz kama nitakuwa naongea baya nisamehe, lakini mimi babako vile vile. Yeye anakuambia kimaisha umefeli kidogo kwa kuzalilisha mzee au umezalisha kifamilia. Ile swali itakiwa muongee kifamilia hii. Mwafresh wenyewe kwa wenyewe basi.
Kwa hiyo Ommy Dimpoz angefunga safari kwenda Sumbawanga pale.
Angemfuata tu au angemwandikia message. Siku hizi kuna mambo ya message bana. Sio kama zamani, sijui mtu kafa basi aandikiwe barua, msiba kesho kutwa mpaka mtu fulani apate habari. Siku hizi unaambiwa tu halo fulani kafa, kama una uwezo njoo, kama huna basi, kama ana vipi na shughuli nyingi anatuma pesa nyewe zikeni, mimi sitaweza kuja. Sasa hivi watu wameenda na mitandao, wameenda na muda na wakati sasa hivi, sio kama zamani. Yaani yeye itakuwa kwamba ameharibu. Au angemtuma mtu mkubwa yote kwenye familia angemueleza mzee. Bana naenda kamwambia babangu bana, mwanzo mimi alinifanyia hivi hivi hivi, sitaweza kumsaidia kwa sababu hivi hivi, asinione kimya. Ili na mimi ili swala bado ninalo katika nafsi. Kwa hiyo swali lingeenda kifamilia mpaka kifamilia lingeisha tu. Yeah.
Ni sahihi kabisa mtoto kujibizana na baba yake ama kulipiza kisasi kwa mtoto kwa baba.
Sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Ndio nasema Vicenti. Mtu akiwa na Vicenti na anatuna naye kama chura, anakuwa na adabu, anakosa maadili.
Kijana anamvimbia baba yake.
Anakosa maadili, anakosa maadili. Yeah.
Vijana wa sasa hawa wanavurugwa na nini vio vya vihela eh?
Pesa vile vidogodogo, akipata visenti ikiwa benki yeye anakindinga kijumba kizuri, anajisahau kama hivi, anaweza kaviacha tu, ni maisha mapito, anabidi analopoka bila sababu. Yeah.
Na huko vijana wengi sasa hivi wanapanda ndege wanaenda Ulaya wapi?
Ni matevi.
Jeuri zinatoka humo.
Yeah.
Ommy Dimpoz bwana juzi kati alienda Ulaya bwana, akapiga picha na Ronaldo.
Ah, hiyo naona labda ndio imemetea kiburi hiyo.
Akaonekana yuko na wachezaji wakubwa duniani.
Sasa hapo inawezekana hata akamsahau hata Mungu naona hapo. Yeah. Jeuri naona kiburi ndio imemjia hicho.
Sawa, Ommy Dimpoz kashaweka wazi mambo ya baba yake, lakini pia baba yake naye ameshaweka wazi mambo ya Ommy Dimpoz. Ni nani sasa hapo sasa ambaye atajishusha? Anatakiwa ajishushe ili mambo yaishe, wamalizane. Ajishushe baba Ommy Dimpoz ama Ommy Dimpoz ajishushe ili mambo yaishe?
Yaani hapo utabidi baba ajishushe kwa sababu kwa sababu baba hana uwezo. Hapo inakuwa mara nyingi wanazungumzaga hivyo wazee wao wanakuwa hawana kitu. Unakuta baba mchovu kachoka, mtoto ana gym nini za kumwaga benki yetu, aniambii lolote. Na mimi nishaenda Ulaya, nishaenda kukutana na watu wakubwa nini nani. Yaani kitu ambacho kidogo tu kama rudi hata cha kuongea kwenye kifamilia, yeye anaamua kiwe kikubwa kwa sababu kukosa fikra na kukosa ili iliongea litakuwa jema au itakuwa zuri. Na kumbe anapoongea anajiona kama ndo sahihi, kumbe anaboronga. Angechukua tu hata mtu mmoja kwenye familia, rafiki wa yule baba, angeenda kumwambia bana, mimi mzee sitaki kuongea naye kwa ajili ya hivi hivi, au bana nitie mzee tukae kikao kwenye familia, mzee ulinifanyia hivi hivi, wangeombeana samani pale, hai wakae maisha yaendelee.
Lakini watu wengi wamempongeza Ommy Dimpoz kwamba Ommy Dimpoz yuko sawa kujibizana na baba yake, kwamba Ommy Dimpoz yuko sawa kutoa siri za baba yake. Kapongezwa sana Ommy Dimpoz. Mzee wangu, kwa hekima zako, unadhani wale watu ambao wamempongeza Ommy Dimpoz wamekosea ama wamepatia
Mawazo yao na akili zao na maoni yao.
maoni yao,
Unajua wewe unaweza ukamwona mwanamke mzuri kiuso, lakini kiundani ana roho mbaya. Huwezi kujua, lakini mtu mwingine anakuambia yule mbaya bwana ana roho mbaya, wewe unaweza kwamba huyu mzuri bwana ana roho nzuri. Sasa kila mtu katoa na maoni yake na pendekezo lake kwenye kula. Ya sasa nikawatukana au nikasema wamekosea. Mimi naona wamefanya sawa tu kwa sababu simu zao, wameinua mabando wenyewe, wamejibu wenyewe. Wako sahihi.
au sio? Waliompongeza Ommy Dimpoz.
Wako sahihi, waliomkanda wako sahihi, waliompongeza wako sahihi, waliomuonya wako sahihi. Kila mtu kwenye nani, lakini kwa fikra zangu mimi kama unavyoniambia, mimi nasema hawakuwa sahihi.
Ommy Dimpoz yuko sahihi.
Kaiboronga kifamilia, ni karibu familia.
Mtazamaji, ni kwamba hizo ni hekima ama busara nzito kabisa za Mzee Abduli akimzungumzia Ommy Dimpoz kuhusu kutoa siri za babake, kujibizana na babake. Mzee Abduli katema madini mengi sana. Kama upo pamoja na Mzee Abduli, basi unaweza kuachia maoni yako hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama unampinga Ommy Dimpoz, basi ndio hivyo, twenzetu hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Tumeona wazee wengi wakishaona vijana wao wanashaini, wazee wanajirudi, mimi baba yako.
Ndo nasema kama huna kitu hapo unashindwa kujisupply hapo, kila ukikaa unajiona ukijikuna unatoka unga. Lazima urudi upige saluti.
Jirudi.
Jirudi, lazima ujirudi.
Au sio?
Lakini kama mtu unaona vipi, unafunga buti unakaza tu.
Unanyuti tu.
Unafunga buti unakaza, unanyuti, unaangalia maisha tu.
Sawa sawa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.